Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuso zinazoonekana kwenye ukumbi huu na ikitolewa salamu haitoshelezi kwamba ndo watu wenyewe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hivi tunaona raha kuja kuwachangia yatima au tunaona huzuni? Tunaona raha eh? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ehwa. Ndugu tuliohudhuria, ni kwamba kilichotuleta kina sehemu mbili, lakini awamu ya kwanza naomba huu ulioko mbele yenu ni msahafu ambao una herufi kubwa, na kama tunavyojua mlinzi katika nyumba zetu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nyumba ambayo haina mlinzi ni nyumba ambayo imekufa. Kwa hiyo mlinzi ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nyumba zetu. Kwa bahati mbaya, majumba mengi ya Waislamu baadhi yao hawana walinzi, hawana misahafu ndani ya nyumba zao. Lakini unaweza kukuta kuna magazeti, Uhuru, Mzalendo, Nipashe, ndiyo yanayolinda nyumba zao. Leo kwa kumchangia yatima, tunaanza na msahafu huu ambao ukiununua kwa ajili ya kuchangia yatima, kwanza wewe mwenyewe unapata thawabu moja, lakini pia utakuwa umeweka ulinzi ndani ya nyumba yako, pia utakuwa umeiheshimu dini yako na mambo mengine mengi. Msahafu huu bei ya mwanzo ni 100,000. Naamini tunajua minada, hatununui msahafu, tunamchangia yatima. Bei ya mwanzo 100,000. Nipeni 100,000. Takbir. Na 200,000 pale. Wanaojua thamani ya msahafu kwamba ndiyo kiongozi hawezi kuuacha msahafu. 200,000 pale. Na hapa ndipo anapotwambia Mwenyezi Mungu, falyatanafasul mutanafisun, washindane wenye kushindana. Sasa tutaona nani anahitaji mlinzi wake ndani ya nyumba yake iwe ni Qur'ani na nani hahitaji. 200,000 pale, 500,000 hapa. Takbir. Tumuombee, tumuombee, tumuombee Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri. Mwenyezi Mungu amzidishie. Yule atakayenunua msahafu huu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe hatima njema, amnusuru na mabalaa ya duniani, amuongoze duniani na akhera, na ifanye Qur'ani ndiyo iwe mtetezi wake ndani ya kaburi yake. 500,000 pale, 550,000 hapa, 550,000, 550,000. Pitisha maandishi wayaone, maandishi ya Qur'ani hiyo wayaone. Hata asiyekuwa na macho anasoma, si lazima mpaka uvae miwani. 550,000 unamchangia yatima. Umenunua Qur'ani, unayo thawabu, unamchangia yatima, una thawabu. 550,000. Leo utaiona 500,000 hiyo nyingi, lakini siku ukiingizwa kaburini ndo utajua 550,000 haikuwa kitu chochote kwa huo msahafu mwenyewe.
Tumuombe Mwenyezi Mungu atakayechukua masahafu hiyo wakasomea watoto wake, Mwenyezi Mungu awafungulie 500,000 na 550,000. Bei ya kwanza hiyo 550,000 mara ya kwanza,
550,000.
mara ya kwanza 550,000 mara ya kwanza, 700,000 unakwenda mpaka 1,000,000. Takbir, 1,000,000. Wanaojua thamani ya msahafu, Mwenyezi Mungu amzidishie, ampe baraka, amlinde na maadui. Semeni amin. 1,000,000 mara ya kwanza, 1,000,000 mara ya pili, 1,000,000 mara ya tatu, 1,000,000 kwa dokta pale hapo. Basi sawa. Tunakwenda hivyo, atafika kwenye 700,000 hiyo.
Bila kusahau tupo live kupitia Mtoro TV Online, wanarusha live kabisa. Pia kuna Kishki TV Online wanarusha live kabisa matangazo. Faa Media naye pia yupo hapa, namuona dada yangu anafanya kazi yake. Kuna ZBC, kuna Pembe TV, kuna media nyingi leo hii jioni hii ikitusababishia au ikituwezeshea matangazo haya moja kwa moja tuweze kuyapata kwa ufasaha kabisa. Tunaendelea.
Tunaendelea. Misahafu ilikuwepo miwili, wa kwanza umekwenda, wa pili ndio unaingia. 100,000, 100,000. Tukifika kwenye nani tutakwenda 700,000, 100,000, na naam, 200,000 pale, 300,000 pale, 300,000, 300,000 pale. Kuna 400,000 hapa, 400,000, 400,000, 400,000 mara ya kwanza,
400,000.
400,000 mara ya kwanza.
Waislamu tuchangamkie jamani, tuchangamkie, ndio pepo zenyewe hizi. 400,000. 400,000 mara ya kwanza.
Nimepata 700,000 pale.
Mashallah, 700,000.
Takbir, 700,000 kutoka kwa dokta hapa.
Allahu Akbar.
Mara ya kwanza 700,000, mara ya pili, mara ya tatu. Kwa hiyo misahafu mikubwa ndio imeondoka. Ni vizuri ukawa unasoma Qur'ani nyumbani. Huu ni msahafu wa kawaida, lakini kama tunavyojua, usifikiri ule msahafu mwingine. Fikiri kwamba unanunua msahafu kwa ajili ya kumchangia yatima, lakini pia msahafu huu utakuwa ni mali yako. Bei ya kwanza kwa ajili ya kumchangia yatima 50,000. 50,000. Huu msahafu ukiutaka madukani kule unaweza kuupata pengine kwa bei ndogo, lakini hapa kwa sababu kuna jambo maalum unataka kumchangia mtoto yatima, na ujue hiyo ndio sadaka jaria. Akisoma kupitia mchango wako wewe unazidi kupata, hata kama hiyo Qur'ani unayo nyumbani. 50,000, 50,000. Takbir, tuna 100,000. Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri.
150,000. Takbir. 150,000. 150,000. 300,000. 300,000. Ukijua faida ya Qur'ani, basi kila kitu umemaliza. Ukitaka elimu zote zimo ndani ya Qur'ani. Kila kitu kimo humu. Kwa hiyo ukiipata Qur'ani umepata kila kitu. 150,000. 300,000. 300,000 mara ya kwanza. 320,000. 320,000. Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri. Bahati mbaya tukimwombea dua aliyefanya hivyo watu wanakaa kimya. Baada ya kusema amin. Ingelikuwa hapa kwenye Yanga na Simba goli limefungwa, ungeona watu wanavyonyanyuka. Hivi huu ndo ushindi. Mtu akifika hapo unafurahi. Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri. Mwenyezi Mungu amzidishie. 350,000. 500,000. Takbir.
Allahu Akbar.
Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri. 500,000. Dokta hataki misahafu itoke nyumbani kwake. Wa kwanza mkubwa akachukua yeye, huu wa pili anataka kuchukua yeye. Mara ya kwanza 500,000. Mara ya kwanza 500,000. Mara ya pili takbir, 510,000. Tumpe tena, Mwenyezi Mungu amuongezee, Mwenyezi Mungu amzidishie, ampe afya njema yeye na familia yake. 510,000. Mara ya kwanza 510,000. Mara ya pili 510,000. Mara ya tatu 510,000. Hii iko miwili. Mwingine wa laki, kama iko miwili, ule wala mwingine apewe dokta wa 500,000. Kwa hiyo 500,000 pale, 510,000 hapa. Naam. Hapa tuna msahafu tena mwingine. Huu ni msahafu wa tafsiri. Inawezekana ukasema ule msahafu wa Kiarabu kitupu, mimi sijui Kiarabu, lakini huu una Kiarabu na Kiswahili. Kwa hiyo unaweza ukachukua pia huu msahafu, ukitatanishwa na aya unapata tafsiri yake. Bei ya mwanzo ni 50,000. 50,000. 100,000. 100,000 pale. 100,000. Unachangia mtoto yatima ili apate kuelimika. 100,000. 100,000. 150,000. 150,000. 300,000. 300,000. Kumbuka unamchangia yatima. 300,000. 300,000. 300,000 mara ya kwanza.
300,000.
Mara ya kwanza. 300,000 mara ya kwanza. 300,000 mara ya pili. 300,000 mara ya pili. 300,000 mara ya tatu. Aliyesema 150,000? Kuna aliyesema 150,000? Yupo? Yuko kule nyuma. 150,000. Kuna msahafu mwingine, njoo uchukue msahafu wako. Nyanyua mkono huko wakuletee.
Yuko wapi aliyosema 150,000?
Yule pale. Yule pale wa 100,000, 150,000 au laki ngapi?
150,000? 150,000.
300,000 ni hapa. Hapa. Hapa.
Naam, kwa awamu ya kwanza tunasimamia hapa, kama tulisikia adhana imetoka, kwa hiyo tukasali. Baada ya kusali turudi tena hapa tumalizie.